Wanasiasa wa Magharibi wameingiza siasa matangani, jambo ambalo linazua vurugu na kuwalazimisha familia kuzika wapendwa wao kwa haraka. Hali hii inaibua maswali kuhusu heshima na utu katika nyakati za majonzi na msiba. Mwanahabari wetu Abigail Wanyama na makala hayo.
Mazishi huchukuliwa kama wakati mtakatifu ambao umetengwa kwa familia, jamii na marafiki kumwomboleza na kumuaga mwendazake kwa amani. Ila, wanasiasa wa eneo la Magharibi haswa Bungoma wamechukulia nafasi hii na kuifanya ya siasa huku wakirushiana maneno na kutangaza msimamo wao. Hii imesababisha vurugu na watu kupigana kwa mazishi.
Wacha kuja kutuambia ujinga hapa ati tunaenda huko kama baba yuko hapa. Baba bado yuko hapa. Waluke, wakati umekaa jela miaka mingi, sisi tumekulilia. Wewe unakumbuka wakati nimekupata pale nikasema nini? Ukikaa hapa unakuja kusimama shobolambo wajakoyesu wako nyatawe. Alafu Waluhya wakiiba wanasema ati sasa Luhya unity. Luhya unity ya Mluhya ni yule ambaye ameiba. Wakati ameiba anasema nimezingiziwa, walio kujeni mkae na sisi na mimi mniokoe.
Tendo hili limefanya familia kulazimisha kuzikwa mpendwa wao kwa haraka bila kupata nafasi ya kumuaga. Mwezi uliopita, katika mazishi ya Sandra Nyongesa eneo la Goseta, wafuasi wa gavana Natembeya na wa Moses Wetangula walipigana, huku ikilazimisha wanakijiji kukimbilia maisha yao na polisi kuingilia kati. Wanasiasa hao wawili hawakuwa wanaonana macho kwa macho na walikuwa wazi kuhusu msimamo wao.
Yesu ya Tongareni huko. Hadi pia wako na Pope. Hadi wako na Papa ya Roma huko. Watu wanafanya watu wa Luhya tunakuwa watu wa brand of jokes everywhere. Hata ukienda mimi nikaenda Nairobi kule, wakizia natoka weza ambia habari ya Yesu ya Tongareni. We just become like all jokers. And they are happy kufanya hizo vitu, hao ndio viongozi ambao tuko nao.
I'm occupying this space not forever, but at any one time, let's respect leadership. Let's respect those who are ahead of us. This governor, he was our first governor. And when he was our first governor, because of political differences, we used to rub each other the wrong way. He never, ever insulted me, even once. And everywhere I met him, he said, Mwalimu Rien. Bungoma is now tranquil.
Wakati uliokuwa umetengwa kwa maombolezo umefanywa kuwa jukwaa la siasa.
Mimi hata long yangu imeraruka. Ona long imeraruka. Imekatwa. Long imeraruka. Yeah. How do you risk the life of a leader like that? Na wewe unajifanya kwamba wewe ndio kiongozi. So sisi Trans Nzoia tunakaa kwa amani kabisa. Jamii zote tunakaa kwa amani, we are a peaceful county. Hatutaki watu watuletee kisirani kutoka sehemu zingine.
Hiyo lazima tutoe katika jamii zetu. Hapa Trans Nzoia, nyinyi vijana mnajua, mimi nimekaa hapa na nyinyi kwa miaka mingi. Wakati wa Wamalwa tukiunda serikali tu na Kibaki, tumezunguka na Wamalwa hapa Trans Nzoia. Tumefanya kazi yetu pamoja. Na Bwana County Commissioner, nakushukuru kwa kutoa onyo ya kwamba regardless of the status of anybody previously and now, regardless of your future ambitions, ukileta fujo you are just but a common criminal.
Wanasiasa wengine pia wameamua kusema kinachowakwaza bila uoga, huku wakijibizana mbele ya umati.
Gavana Natembeya, you are a young man. Hiyo pepo ikikuingia uanze hiyo vita, na wewe ulikuwa regional commissioner zamani, na hiyo kazi ilichukuliwa na mtu mwingine. Sasa hii kiti yako ya gavana ya Trans Nzoia ukianguka, pengine utakuwa mtu ya kuchunga ng'ombe kwa barabara. Siko namna hiyo? Hapa ukiwa hapa kwangu, it doesn't matter the position you hold. I am the member of parliament here. Hata kama wewe ni governor ya Trans Nzoia, ukipumua na roho, upumulie kwa umbali umbali, hata jirani asisikie. Huku kwangu watu wapigangi kelele hapa, mtu anapiga kelele hapa, anapiga kelele hapo. Wananchi hawa, ile heshima ambayo wamenipatia sio heshima ambayo ya bure. Na mkiongea, mkiniongelesha vizuri, naweza maliza niongee nikae pia nyinyi muongee, lakini mkifanya hiyo maneno yenu hiyo, Nitamaliza alafu nitaondoka na ni namna hiyo na kuenda.
Mimi nimefanya kwa serikali, nimezunguka Kenya hii, ninajua vile watu wanakaa. Ninajua wakati mahali sisi tunatakana kukua and we are not there. Hatuko huko, na hata ile barabara ya kutupeleka huko, sababu kungengene yota. Kenya kana kuchei wala kwa futara kuchei. Sisi tukisema hivi kuna wengine wanakasirika. Sio watu wanakasirika kwa sababu gani?
Mimi wakati nilikuwa mbunge, hili langu la mwisho, niliona kama jukumu moja la kiongozi wa siasa kama mbunge ilikuwa kuja nyumbani na kueleza watu wako kule nje tumepitisha sheria fulani, maana yake ni hii na tulipitisha kwa sababu hii.
Mheshimiwa Mukhisa Kituyi ametupatia sisi challenge. Unajua huyu Mheshimiwa Kituyi alikuwa mjumbe yetu hapa miaka 15. Hata nilifikiria akisimama hapa atanishukuru kwa kujenga ghorofa yenye hakuwa amejenga. Na kila mtu ako na akili yake. Wakati Waziri Kituyi alikuwa Minister for Trade and Industry, ndio Pan Paper ilianguka, ndio Nzoia ikaanguka.
Abigail Wanyama, makala maalum Dira Ijumaa.
Naam.